Movie yetu inaendelea. Mapolisi walifika hadi katika nyumba, wakaambiwa kuwa mhusika yenyewe ndio huyo, mkamateni haraka. Lawrence akajitahidi kujitetea, lakini hakuna aliyemsikiliza. Msala wote upo upande wake. Mapolisi wakamchukua kumpeleka kituoni. Rafiki yake alikuja hadi kituoni kumsikiliza, maana yeye ndio alikuwa anaambiwa kila kitu, na huu ndio maana wa urafiki wa kweli, kujaliana kwenye shida na raha. Basi Lawrence akamsimulia kila kitu namna ilivyokuwa. Rafiki yake hana uwezo wa kumsaidia kwa sababu hakuna anayemjua pale. Mwenye uwezo wa kumsaidia ni yule mwanamke waliopishana muda ule wa tukio. Basi akamwambia kuwa akipata muda aende akamwite ili mradi aongee naye, labda anaweza kumuelewa. Sasa huku ndani ya nyumba drama zinaendelea. Betha analia, anachodai tu kuwa kitendo kimefanyika kweli. Basi mwamba naye ghadhabu zinamshika na kumwahidi tu kuwa lazima atamfunga. Baada ya pale bidada akaenda sebuleni, anakunywa zake waini safi. Sasa waini ilivyokuwa tamu akaanza kucheka. Sasa vile akatokea kana mshangaa anacheka. Baada ya kumuuliza akawa anadai tu kuwa haina jinsi kwa sababu ishatokea tayari, na akaanza kuendelea kujiliza pale. Sasa leo huku mlango unagongwa, Vera kwenda kufungua anamkuta rafiki yake na Lawrence, na kilichomfanya aje pale ni kuja kutekeleza ombi la rafiki yake. Ombi lenyewe ni kuwa inabidi amwite Vera ili akaongee naye, labda anaweza akamsaidia kitu. Japokuwa Vera alikuwa mkali, lakini alimfikishia taarifa hivyo hivyo. Mwisho wa siku mwamba akaondoka. Sasa hapo anayesubiriwa ni Vera, labda anaweza akafika au la. Kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza subscribe katika chaneli hii ya E7Flix na kuwasha kengele ili ujiunge na familia hii kubwa. Storyteller wako ni mimi Seifmastory. Tuendelee. Sasa baada ya pale Vera akawa amekaa peke yake, kichwa kinamvuruga, anajiuliza maswali lakini majibu hayaji kabisa. Sasa sijui ataenda au la. Baadaye kidogo Vera akapiga pamba zake kali, akawa anatoka. Besa alijaribu kumuuliza kuwa anawezaje kumwacha mwenyewe katika hali kama hii, ila Vera akamwambia kuwa anaweza akampigia rafiki yake ili aje kumpa kampani. Basi Besa akakubali. Safari ya Vera ikaanza. Alivyotoka tu mlangoni akasindikizwa na fonyo zito. Sasa Vera alivyotoka pale alienda kukutana na Lawrence polisi. Hivi kwa nini umefikiria kufanya kitu kama hiki? Do, najua huwezi kuniamini ila mimi sijafanya kabisa. Vera hakuelewa. Akaanza kuendelea tu kumfokea pale, na alichoombwa na Lawrence apate kumsaidia sababu yeye kweli kuwa hajafanya kile kitendo. Basi alimuomba sana pale, akawa anajaribu kujitetea kwenye kila njia, ila Vera hakumuelewa kabisa. Mwisho wa siku akaondoka zake. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, Betha yupo na shoga yake, wanapiga stori kibao. Naambiwa hivi, mpango wako wa kulala naye umeisha au bado unaendelea? Aliulizwa na shoga yake. Siwezi kuuacha, lazima niendelee, na kwa sasa hivi lazima atakubali tu, akikataa ataenda kufia jela. Basi wakawa wanacheka hao. Sasa kabla ya kicheko hakijaisha, Vera akaingia ndani. Oh, sorry sijarudi kwa wakati sababu mambo yamebadilika huko nilipotoka, lakini nimefurahi kusikia ukicheka kwa mara nyingine, alimwambia hivyo anti yake, na anti yake akamwambia kuwa haina jinsi na lazima maisha mengine yaendelee. Hasa Vera akaingia ndani, maswali yakawa mengi kwenye kichwa, kama kuna ukweli fulani hivi unajaribu kujua, lakini haelewi kabisa, hajui amwamini nani kati ya Lawrence au anti yake. Alifikiria sana hadi kichwa kikawa kinauma. Sasa huku upande wa pili Besa akaja kumuona Lawrence. Mwamba anajaribu kuomba sana msamaha sababu ukweli wote anaufahamu, ila Besa ni mkali sana na anamwambia kuwa bila kumpa utamu hatomsaidia chochote na atafungwa jela. Ila mwamba Lawrence alikuwa yupo na msimamo wake ule ule kuwa hawezi kufanya lolote naye, na anachoamini yeye ni kuwa lazima ukweli utajulikana tu. Basi bibi akamwambia kuwa siku ya leo naondoka, ila nikija siku nyingine usipokubali kunipa utamu basi lazima utafia jela. Sasa tukirudishwa huku, Vera alimuita rafiki wa mjomba wake ambaye anaitwa Geoffrey ili wazungumzie ili swala zito kwa sasa, na akawa anamwambia kuwa yeye hadi sasa haelewi ukweli upo wapi, sababu kila akijaribu kufikiria na kuvuta matukio inaonyesha kuwa kama kitendo hakijafanyika, na anaona kuwa akimwambia mjomba wake moja kwa moja hawezi kumuelewa kabisa, na ndio maana akamshirikisha yeye. Basi Geoffrey akajaribu kumuelewa na akasema kuwa anaweza kulifuatilia hili swala kwa kina na atagundua tu ukweli uko wapi. Sasa usiku wakati Betha na Jesse wamelala, drama zikaendelea. Bibi anajifanya na kulipuka kwa kushtuka usiku kuwa kile kitendo kimemwathiri na kinajirudia mara kwa mara. Hii yote ni kuzidi tu kumwaminisha mume wake juu ya hiko kitendo kuwa kimefanyika kweli. Mwamba anatengenezwa mazingira magumu, sijui kama ataweza kunusurika humu kabisa, ila subiri tutajua tu huko mwisho kama atanusurika au la. Sasa asubuhi ilivyofika akawa anamsindikiza mumewe kazini. Alivyoondoka tu mumewe, Vera akawa anakuja, akawa anamsikia anti yake anacheka. Sasa Vera akawa anashangaa, inawezekanaje mtu kafanyiwa kitendo kama kile, ila anavyoonekana yupo sawa kabisa. Sasa baadaye wakati wa kula, Vera akajaribu kumkumbusha ile swala shangazi yake. Basi shangazi mkwe akaanza kujiuliza pale hadi chakula akaacha kabisa, kuonesha jinsi gani yuko serious na tukio kafanyiwa kweli. Sasa huku upande wa pili, Geoffrey amekuja kuongea na rafiki yake na alikuja kuongelea kuhusu hili swala linaloendelea la mkewe. Alivyojaribu kumwelezea, mwamba hakumuelewa kabisa. Pale pale na Vera naye akatokea. Hata mimi naamini katika hilo. Wakajaribu kumwelewesha sana, lakini mwamba anamuamini sana Besa, hivyo alikuwa anakataa tu. Ila mwamba akawaambia kuwa tutafanya mchezo mmoja.
Ila ukweli ukigundulika na katika ukweli huo ikionekana kuwa mnamsingizia, mtalipia katika hilo. Basi wakakubali na mchezo ukaanza. Sasa mchezo umeanzia hapa. Mwamba akarudi na Lawrence katika nyumba. Besa alivyomuona tu akajaribu kujikasirikisha, ila Mwamba akamwambia inabidi amwache akae hapa. Sasa usiku wakati wamelala, Mwamba akajifanya akapokea simu na taarifa aliyopewa kuwa Geoffrey kapata ajali na kwa sababu yeye ni rafiki yake wa karibu inabidi aende kumuona. Basi akamwaga pale, mwisho wa siku akatoka. Ila sijui kama ni kweli au ndio mchezo wanaomchezea. Huku alipolala Lawrence, mlango unagongwa. Beth akaingia, anaanza kumlazimisha tena kuwa apewe utamu, lakini katika kile chumba kulitegeshwa kamera, hivyo kila kitu kilichokuwa kinaendelea kilikopo kinaonekana live. Mwamba haamini kuwa mke wake alikuwa anamtegemea ndiyo yupo hivyo na anaweza kumfanyia kitu kama kile. Jasho jembamba likawa linamtiririka. Basi baada ya kugundua ukweli wote, Mwamba akaja hadi ndani akawakuta wanakimbizana. Bibi akajaribu kutunga uongo mwingine, lakini kwa sasa alishindwa kabisa kumteka. Ukweli ulikuwa wazi kabisa, na mwisho wa siku akafukuzwa. Walivyobaki ndani, basi Lawrence akapewa ofa kubwa na jamaa kuwa atamfanyia kila kitu anachotaka, na kwa sasa ni ndugu. Na hiyo ndio inakuwa mwisho wa stori hii. Basi nakukumbusha kubonyeza subscribe katika chaneli hii na kuwasha kengele ili unapata movie mpya kila tunapopost. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, Seifmastory.
Wake up to the morning.